Ofisi tukabishana naye pale, wakaniblock, wakanikia gari la kelele mlangoni. Muksini huyo aliniambia yeye haitaka ipite Chadema, ikipita Chadema ataua viongozi wote. Muksini huyo alimwambia Madaraka, Chadema ikipita atavua nguo atembee uchi mpaka dampo. Muksini huyo huyo, yeye ni kiongozi nani CCM? Anahusika nini na CCM?
Leo imetokea nini?
Leo ameleta kura za uwizi eneo la hapo hivi Chiswea, akatumia kisu akimhukumu akitaka kumchoma msimamizi wetu wa chama ambaye alikuwa anasimamia kura za na kura zao za wizi walikuja nazo pale kwenye box na kutumia kisu na ubabe, wakimtuhumu pale wakitaka kumchoma waingize kura za uwizi, na kura zao walifanikiwa kuziingiza pale.
Na jioni hii matokeo yameshatangazwa.
Matokeo hajatangazwa. Wamekaa pale, tumekaa pale tunasubiria matokeo ya watu wamekataa kutangaza matokeo. Matokeo watu wameleta matokeo ya vituo vyao walikuwa wamevikusanya hapa, hawakutangaza. Wakaja kuja wakapakia matokeo wakaondoka, tukaachwa kama tunavyoona, wakabandika karatasi lao pale za kura zao za uongo walizotoka na kiongozi wao. Sisi tunachodai mtaa kanisani, hatuna kiongozi na hatutataka tuongoze na chama chochote.
Mpaka usiku huu mnasubiria nini?
Yaani hapo tutakaa mpaka asubuhi tujue hatima yake na ukweli wetu si uko wapi. Na kama walikuwa hataki sisi tupige kura, wasingesema vyama vya pinzani vifanye kampeni.
Wangepitisha kama tulivyompitisha mwingine aliyoisha huyo.
Tulifanya kampeni kwa vyama vya pinzani tukijua tunatafuta haki zetu. Tumechoshwa na CCM, waliteseka baba zetu, wameteseka wazazi wetu, wameteseka na sisi. Tumechoshwa.
Wameuawa kabisa. Brother, habari ya kwako?
Tumechoshwa.
Salama.
Nini ambacho kimejiri leo?
Kwa majina naitwa Godson Mkenda, ni katibu wa kata Unga Limited Chadema na nilikuwa mgombea mtaa wa Oysterbay. Leo asubuhi mtendaji wa kata alienda kuwatoa mawakala wetu waliokuwa kwenye vituo, wakiwaambia kwamba wengine ni wagombea wajumbe hawaruhusiwi kukaa kwenye vituo. Wakanifuata mimi wakaniambia, naomba fomu yako wakala. Wewe ni wakala huruhusiwi kukaa kwenye kituo. Wewe ni mgombea huruhusiwi kukaa kwenye kituo. Nikamwambia sio kwamba ni mgombea siruhusiwi kukaa kwenye kituo. Naruhusiwa kukaa kwenye kituo, sinalinda kura zangu. Akaniwekea mkono akaanza kunipiga. Baada ya kunipiga nikamwambia sio utanipiga, sema tutapigana na mimi nikamkunja shati.
Nani sasa?
Mtendaji wa kata. Baada ya kumkunja mtendaji wa kata, katibu mwenezi wa CCM akaja. Akanambia dogo nitakutoboa toboa visu. Nikamwambia sio utanitoboa visu, sema tutatoboana hapa, ni tutauana. Yaani hamna anayekuogopa wewe. Ghafla nimekaa nikamwambia kama vipi, pigeni simu jeshini kule Monduli, walete PT 8 zilizojaa na jeshi waje wanichukue hapa. Nimekaa dakika 20 gari ya askari ikaja. Wakaja kunichukua kaenda kunipiga pingu. Nikamwambia sivai pingu. Kama nyinyi mnanikamateni kamateni, lakini pingu sivai. Wakaniambia ingia kwenye gari, nikaingia kwenye gari. Wakanitoa wakanipeleka mpaka kituo cha polisi ya Central pale. Kunifikisha kituo cha polisi Central. Wakaanza kunipiga vibao. Nikamwambia wewe, naambia mnanipigia nini? Mimi ni mhalifu. Mimi si mgombea, si mmenikuta niko kwenye kata yangu na mmenikuta nasimamia kwenye vituo vyangu. Mnachotaka nyinyi ni nini? Na mimi fomu wangu wakala hapo. Wakaniambia dogo situjibu, nikamwambia sio situjibu, wakanifungia ndani. Baada ya kunifungia ndani imefika saa 12. Wakaniambia toka uende ukaangalie vituo vyako vinaendeleaje huko. Nikamwambia haina shida, mimi natoka naenda. Nimefika huko nikakuta watu wamekatwa na mawakala wakaendelea kufukuzwa. Nikamwambia mtendaji, nikamwambia na mwenyekiti wa CCM tutauana, maana mwenyekiti wa CCM mwenyewe anaenda kuchukua watu, anakuja kusema kwamba waoni, anawaambia wasaidie kuwapigia kura. Nikamwambia hakuna kusaidia mtu kumpigia kura. Nyie ni matakataka na hamna mnachotuambia chochote. Jana yenyewe tulikuwa tunamgombea kule viwandani kata Unga Limited. Mrisho Gambo kaja ameenda na viongozi wenzake, wakaenda kumchukua mgombea wetu wakampa hela. Wakamchukua na nikamwambia hamna shida, kwa kuwa bado ni mtoto, nyie mchukueni, lakini sisi tutauana na huko viwandani kura zitahesabiwa. Asubuhi wakafukuza mawakala wote wa viwandani, lakini mimi nawaambia hivi, CCM wasipoangalia leo kwanza, leo macho, yani leo kwanza hapa then tumemaliza Unga Limited, tumeshuka sokoni wani. Tumewambia hatutakubali kama uongozi wa Chadema na mpaka matokeo yatolewe hapa na mpaka mwenye madaraka atangazwe. Maana kila kituo wamezidiwa, wenyewe ni kina nani wakae kuwaibia watu kila siku. Tumewachoka, wamezoea kula hela za watu za tasafu, wamezoea kuonea wananchi, wamezoea kuonea vijana. Sasa tumechoka. Naomba katibu mwenezi aongee.
Sawa.
Wanakula mpaka
Mama njoo, mama njoo.